Mwenyekiti wa kilabu cha AFC Leopards Dan Shikanda amehimiza wizara ya michezo kuzingatia ombi la shirikisho la soka humu nchini FKF la kuwaruhusu mashabiki wachache katika uwanja katika juhudi za kupunguza kusambaa kwa virusi vya korona. Shikanda aliyasema hayo leo katika mkutano na wanahabari ugani Kasarani kabla ya mechi kati ya AFC Leopards na Gor Mahia kuchezwa Jumapili hii, mechi itakayochezwa bila kuwepo kwa mashabiki.
Kufuatia mkurupuko wa virusi vya korona humu nchini, mechi zote za ligi kuu za soka zimekuwa zikichezwa bila kuwapo kwa mashabiki uwanjani. Afisa mkuu wa FKF Barry Otieno amesisitiza kuwa makala ya mwaka huu ya mechi kali kati ya wakinzani wakuu Gor Mahia na AFC Leopards itachezwa bila kuwapo kwa mashabiki.
Avenue for clubs to generate revenue. We are at a place where we cannot have funds for now. It is not in our liking. It's caused by COVID. There are protocols in place, and the decision of if and when funds are allowed will purely be dependent on the sanitary situation of COVID-19 in the country. So it's not something that we can sit here today and discuss and say we can have X number of fans in the stadium unless we are advised by the Ministry of Health that according to the assessment, of course, they remain professionals in this, it is safe to bring back funds.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kilabu cha AFC Leopards Dan Shikanda amehimiza wizara ya michezo kuzingatia ombi la shirikisho la FKF na kuwaruhusu mashabiki wachache katika uwanja kwenye juhudi za kupunguza kusambaa kwa virusi vya korona.
A former footballer, football is enjoyable with fans, and I thought maybe by the time we are reaching this derby time, we will have quite, we had requested the government to have 5,000, 5,000. They saw it was too much. It came down to 2,500. It came down to 1,000. But at the end of the day, they have said that the advice given by the Ministry of Health, the situation is still not good. But as AFC Leopards and as Dan Shikanda, I really could have prayed that we play before a partisan crowd.
For us, this is a good opportunity to catch up with the AFC on the table standing, and we must get these 3 points. So we are working very hard. We don't have a lot of injuries. We are good.
Timu hizo mbili zitachuana baada ya kutoa ushindi kwenye michuano mitatu ya ligi iliyochezwa hivi majuzi. Leopards inashikilia nafasi ya 4 kwa alama 18, alama 3 mbele ya Gor Mahia. Mechi hiyo ilikuwa imeratibiwa kuchezwa tarehe 3 mwezi jana, lakini iliahirishwa kwani Gor Mahia ilikuwa ikishiriki kwenye mechi za kuwania kombe la klabu bingwa barani Afrika. Fredrick Mwoki, Darubini Michezo.